Na kocha Brendan Rodgers amevunja ukimya na kueleza kuwa licha ya mvutano uliojitokeza na mshambuliaji chipukizi Raheem Sterling kukataa kusaini mkataba mpya na kutaka kuondoka mwishoni mwa msimu huu, kocha huyo amesema mchezaji huyo haondoki Liverpool. Kocha huyo amebainisha kuwa pamoja na Raheem kukaririwa na vyombo vya habari kuwa hahitaji fedha bali anataka kushinda mataji, kauli hiyo imechukuliwa kama ni ya kawaida kutokana na umri wake na hatachukuliwa hatua za kinidhamu. Rodgers ameweka wazi kuwa chipukizi huyo hakupewa ruhusa kuzungumza, lakini amejitambua kuwa amefanya makosa kwa kuwa ni utoto, hivyo watamuweka sawa kukaa naye chini kutokana na hali hiyo ili kumrudisha kisaikolojia mchezoni.
Liverpool's one of the superpowers of football, and the owners have made it clear, and we've seen it before, that it doesn't have to, as I said, the money doesn't come into it. So if the club isn't going to sell and doesn't want to sell, it won't sell.
Pamoja na Raheem Sterling mwenye miaka 20 kuongezewa kitita cha paundi 100,000 kwa wiki, nyota huyo amekataa kusaini mkataba mpya huku ukiwa na taarifa za kuhusishwa na kutakiwa na baadhi ya vilabu vikubwa Ulaya ikiwemo Bayern Munich, Arsenal na Real Madrid.